Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rapper Meek Mill, lakini pia kwenye akaunti yake ya YouTube siku ya jana aliachia kazi mpya, video ya single ambayo ni miongoni mwa zile single ambazo tayari alikuwa amekwisha kuziachia, so haikuwa na video, lakini video hii kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni matukio mazima ambayo aliyachukua kipindi chote ambacho alikuwa Ghana mwishoni mwa mwaka 2022 mwezi Disemba, ambapo aliruhusu kupitia tamasha la Afro Nation huko Accra, Ghana. So matukio yote ambavyo alikuwa akicruise mitaani huko Accra akitumbuiza mpaka zile picha ambazo before alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa kwenye ikulu ya Ghana akiwa na rais wa Ghana. Matukio hayo pia akawa ameishia na kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi sana kwenye zile moments, kipindi ambacho wamekaribishwa kwenye ikulu ya Ghana pamoja na rais wa taifa hilo akiwa amevalia kaptula, huku timu yake pia akiwa amevalia kiunihuni. Watu wengi sana baada ya kushare zile picha mwanzoni walisema kwamba huyu jamaa amekuwa free sana, lakini ni tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea. Mtu ukipata ukaribisho ambao ni mkubwa kama huu, basi inabidi uvalie kiheshima kidogo, lakini kwa ni tofauti kwa Meek Mill ambaye aliyepia kihuni pamoja na timu yake. Na haijaishia hapo sasa, kupitia kwenye kazi hiyo rapper Meek Mill kwenye hii video alionekana akichana akiwa kwenye maeneo ya ikulu, yani ni kama alipewa ruhusa kushoot video kwenye mazingira ya ikulu tena kwa ndani, na yeye pamoja na timu yake akionekana kujiacha, ni kama sehemu ya club, na Meek Mill akiwa kwa mbele anachana na kuonesha hapa vipande vya video kama ambavyo unaona hapa, na hii kuweza kutengeneza sintofahamu kwa watu. Inakuwaje rapper Meek Mill kupewa mamlaka kwenye sehemu ambayo ni ikulu ya taifa hilo la Ghana kuweza kushoot music video? Na wengine pia kwa wanahoji, je, kwa wasanii wazao wa Ghana unaweza kupatiwa heshima kubwa kama hiyo ya Meek Mill kama ambavyo amefanyiwa, ni kuruhusiwa kushoot music video tena kuchana kwenye ikulu ya taifa lao? Lakini pia wengine wakiona kwamba sio jambo la kistaarabu ama la heri kuona msanii kutokea nchini Marekani kupewa nafasi kama hivi, kwani ingekuwa maybe msanii huyo amekaribishwa na anataka kufanya vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya kiuchumi ama uwekezaji, basi ingekuwa ni sawa zaidi, lakini sio kwa hiki ambacho amekifanya. So kuna baadhi ya watu walionyesha kutokufurahishwa, and kitu ambacho kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram rapper Meek Mill, video hiyo amekwisha kuifuta, na hata kwenye upande wa YouTube amekwisha kuiondoa, na hii huenda tayari maybe amepewa onyo ama viongozi wa Ghana wamemwomba kuiondosha, nayo ni kutokana tu na malalamiko ya Ghana kuonyesha kwamba hawajafurahishwa na hicho kitendo. Na Black Volta ni watu ambao pia wanajihusisha na masuala ya video creativity na hata kuwaleta wasanii kwenye mataifa fulani, wasanii wa kimataifa, na pia alishare video hii na kuuliza mtazamo wa mashabiki, lakini pia reaction ikawa ni ile ile, yani wengi wakiwa wanatamani kuona ama kusikia maybe inawezekana kwa wasanii wazao kuweza kupewa nafasi kama hivi kutumbuiza ama kushoot music video kwenye ikulu ya Ghana kama ambavyo rapper Meek Mill amefanyiwa. Una kipi cha kusema? Tazama video hizi pamoja na picha hizi mbalimbali na kile ambacho amekifanya rapper Meek Mill ambaye mpaka sasa bado anazidi kuyaonesha mahaba ya wazi baada ya kwa mara ya kwanza kuja Afrika Ghana, naye mwenyewe kupitia Twitter kusema kwamba eneo la pili ya mataifa la pili ambayo ataruhusu hivi karibuni ni Nigeria. Hii hapa ni SnS Media.